Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Novemba 9. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kutabarukiwa kanisa kuu la Laterani. Hapo awali neno Laterani lilikuwa jina la ukoo wa watu matajiri walioishi mjini Roma kwenye jumba kubwa sana. Mwaka 310 Papa alipewa jumba hili kama zawadi na Kaisari wa Roma aliyeongoka kuwa Mkristo. Papa huyu akalifanya kuwa ikulu yake na jina Laterani liliendelea kulitambulisha jumba hilo. Baadaye liliendelea kuwa jina la kanisa lililojengwa karibu na makao makuu hayo ya Papa, nalo likawa kanisa kuu la askofu wa jimbo la Roma ambaye ni papa wa kanisa zima. Neno basilika ni jina la heshima ambalo makanisa mengi mengine yamejaliwa kupewa na Papa kufuatana na ukuu wao. Sikukuu ya leo hukumbuka kuwekwa wakfu kwa kanisa hilo ambalo kwa vile ni kanisa kuu la Papa ni kama kanisa kuu la dunia yote. Maneno mama na kichwa cha makanisa yote ya mjini na ya ulimwengu yameandikwa kwa lugha ya Kilatini kwa herufi kubwa sana kwenye ukuta wa mbele juu ya malango yake. Tunapoadhimisha sikukuu ya leo, katika liturujia twaudhihirisha umoja wetu na jimbo la Roma, aidha upendo wetu kwa Papa aliye askofu wake. Basilika hili lilibarikiwa rasmi mnamo tarehe 9 Novemba mwaka 324 na Papa Mtakatifu Silvesta, naye akaliweka chini ya ulinzi wa Kristo mkombozi wetu. Tangu basilika hili kujengwa miaka mingi imepita. Basi wakati wa muda huo mrefu basilika limestahimili mitetemeko ya nchi, limechomwa moto na kuumbuliwa vitani, lakini kila mara lilitengenezwa tena. Katika karne ya 17 matengenezo makubwa yalifanywa na mafundi na wasanii ambayo yaliibadili kabisa sura ya basilika hili. Ndiyo sura yake wanayoiona watu siku hizi. Inasemekana kwamba ndani ya altare kuu meza ya mbao imehifadhiwa ile aliyokuwa akiitumia Mtakatifu Petro Mtume kama altare. Tunapokumbuka kuwekwa wakfu kwa basilika hili, tusisahau kwamba haidhuru jengo liwe zuri namna gani, heshima yenyewe ya kila basilika, kila kanisa na kikanisa kinatokana na ukweli kwamba ni nyumba ya Mungu. Hiyo ndiyo sababu ya kuliheshimu kanisa la parokia na la kigango na kulitunza katika hali ya usafi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 9, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kutabarukiwa kwa kanisa kuu la Laterani huko Roma.